Mchezo wa watani wa jadi kati ya Young Africans pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba ambao ndo vinara hivi sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini hawa pia ni mabingwa watetezi na wawakilishi pekee kutoka nchini Tanzania wa klabu bingwa barani Afrika, nazungumzia CAF Champions League. Lakini pia hata ukizungumza kwenye mashindano mengine kama ilivyo unavyofahamu, Namungo tayari ni kama wamefanikiwa kuondoka kwenye mashindano haya bila ya kuweza kushinda mchezo hata mmoja. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo wa Mei 8, moja kati ya wachambuzi maarufu sana aliyejichukulia umaarufu wake, lakini pia mkongwe hapa nchini Tanzania, namzungumzia Mwalimu Alex Kashasha ambaye ni moja kati ya wachambuzi ambaye amejizolea umaarufu mkubwa kwa aina yake uchambuzi na namna ambavyo amekuwa akisherehesha na kuweza kuweka bayana namna tofauti tofauti na staili zake za kujuza umma kuhusiana na kandanda hapa nchini. Amezungumza masuala kadhaa huku pia akiwakumbusha Young Africans kuhusiana na namna ambavyo Simba wanacheza mpira wao kwa siku za hivi karibuni, ikiwa ni kuelekea kwenye mchezo huo ambao unachezwa tarehe 8 ya mwezi wa 5 na siku chache tu zijazo ndipo pambano hili litakapoweza kupigwa kunako dimba la Benjamin William Mkapa, na ni mchezo ambao umeahirishwa kwa mara kadhaa. Hii ni kupisha ratiba kadhaa ambazo zilikuwepo, lakini hivi sasa hili ni pambano kubwa, inawezekana ni dabi kubwa kuliko dabi zingine kwa Afrika Mashariki na Kati, lakini kwa hivi sasa inakwenda kupigwa. Mtazamo wake ni upi na ni kipi ambacho yeye alikizungumza na alivyoiona Simba pia kwenye michezo kadhaa?
Hakika benchi la ufundi la Yanga katika utaalamu wa level ya Yanga nafikiri wanafuatilia kwa karibu sana namna jinsi wanavyocheza. Unajua, kinachowasaidia Simba ni kwamba ukiangalia hata magoli yao hawa struggle sana. Wanashinda, lakini magoli yanakuja tu so automatically. Yani yanakuja tu magoli kwa sababu ya mipango na jinsi wanavyotengeneza mashambulizi. Sasa Yanga lazima wajiulize na wawe na assignment kubwa ya kufanya, ni namna gani watakwenda kucheza nao. Unapoangalia opponent wa kucheza naye kwenye mechi inayokuja, unachotakiwa kufanya ni kujua wapi yuko strong na wapi yuko weak. Sasa Yanga lazima waangalie strength ya Simba ni nini ili waje na plan B, kitaalam tunasema antidote plan, waweze kujua watachezaje na Simba ili kutomfanya awe na uhuru wa cooperate kama jinsi anavyofanya sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri Yanga wana kazi kubwa ya kufanya ili wahakikishe wanacheza naye vizuri tarehe 8. Otherwise sidhani kama watakuja tu alimradi wanakuja kucheza na Simba, no. Lazima wachukue tahadhari kubwa ili kuweza kumdhibiti vizuri. Vinginevyo tu wasipochukua tahadhari ya kutosha, Simba ana uwezo kucheza na mtu yote vile vile kama jinsi anavyocheza, sababu tayari umeshakuwa kama na utamaduni fulani ka kucheza mpira. Na unamuona mwalimu jinsi alivyo. Kosa dogo tu la kizembe hataki. Yaani anatamani wacheze mpira dakika 90 peke yao. Kwa hiyo unaweza kuona ile concentration na seriousness ya mwalimu inaweza ikawafanya Simba endelee kuonekana wanacheza pamoja kitimu zaidi. Kwa next match timu anayokuja kucheza nayo lazima wajue wanahitaji kuwa na jicho la tatu au la nne kuweza kujua ni wapi wako strong, wapi wapo weak na nani ambaye ni dynamo, ni anaendesha timu zaidi, kama ni playmaker, chief playmaker, ili waweze kumdhibiti na hatimaye kuifanya Simba isiweze kudominate mchezo walivyocheza na Dodoma Jiji.
Mwalimu Alex Kashasha pia akazungumzia kilichowakwamisha Dodoma Jiji FC katika mchezo wa jana Jumanne Aprili 27, ambapo walikuwa wageni wa Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kujikuta akiambulia aibu ya kufungwa mabao 3-1 licha ya kuonyesha ukakamavu wa kujitetea hasa katika kipindi cha kwanza.
Cha kwanza kikubwa ni kwamba Simba muda wote wanacheza katika philosophy yao ya kuwa na ile tunaita team gaming, na wanacheza muda mwingi pamoja. Kuna kitu tunaita complementary skills, yani uwezo wa huyu unamwambukiza yule. Kwa hiyo hakuna anayetaka kuonekana anakosea ili kumnyima mwenzie starehe ama nafasi ya kucheza mpira. Kwa hiyo wamedominate mchezo au mpira muda mwingi, kwa maana kuhama na mpira kutoka kwenye eneo lao kuja katikati kwenda mbele. Kwa hiyo build up ya Simba inatengenezwa maeneo yote. Yani wanaweza kutengeneza mashambulizi kutoka engo yoyote ile. Sasa Dodoma Jiji wakana jaribu kuwa na uwezo ule, wakawapa nafasi Simba kucheza mpira zaidi. Na bahati mbaya Dodoma Jiji walikuwa wamekuja na system ya kucheza more defensively, kwa maana kucheza nyuma zaidi, alafu apige mipira mirefu iwe ni counter attack, washambulie kwa magoli ya kushtukiza. Kitu ambacho kisingekuwa ni rahisi kwa sababu Simba aliacha watu watatu nyuma, Kennedy Juma, Sergio Pascoe pamoja na Erasto Nyoni ambaye alikuwa ni kama holding midfield. Mwisho wa siku wakawa wanaikuta Dodoma Jiji kila wakitaka kuondoka mipira wana intercept Simba.
Kila ukitaka kucheza kama Simba mipira inanaswa. Kwa hiyo wakajikuta kwamba hawawezi kucheza kama Simba, wakati Simba alikuwa ana dominate mpira na wao wanataka udominate. Kwa hiyo plan yao ikaferi pale. Lakini la pili ni kwamba walikuwa naweka watu wengi nyuma na watu wachache pembeni, na wakawa na mtu mmoja pembeni ya Mbundo ambaye ndio kama wekwa kama Dickson, kama atumike kushambulia kutokea pembeni. Kwa hiyo kila wakati wanapojaribu kucheza hivi Simba anabaki pale pale, kidominate mpira wanaanza nyuma. Kwa hiyo ile imewapa tabu sana, sababu ukitaka kucheza na Simba lazima aidha ucheze mpira tofauti na wao, lakini ukitaka kucheza kama wao, kitu ambacho nafikiri ndio ilikuwa approach ya Dodoma Jiji, imewasumbua sana kukopa. Kwa hiyo kwenye quality wise, kwa maana ya operations, Simba akaonekana wako better off kuliko Dodoma. Lakini pia striking force ya Simba haikuwa na mtu mmoja. Yaani Simba wana watu wengi zaidi ya mtu mmoja ambaye anaweza kutengeneza nafasi na akafunga bao. Sasa hili nalo limekuwa ni tatizo. Wakati wao walikuwa wanamtarajia tegemea watu wawili tu ndio watengeneze mabao au wafunge magoli. Lakini wao Simba walikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanaweza kufunga mabao, ikiwa ni pamoja na viungo wote wanaotoka eneo la katikati. Lakini kwa ujumla footwork ya Simba imekuwa ni mtaji mkubwa sana na ni silaha kubwa sana wanayotumia dhidi ya wapinzani wao wanaocheza nao.
Hatua ya kutumika kwa kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club Ibrahim Ajibu, mzee wa makorokoro, kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji FC pia ikazungumziwa na Alex Kashasha, ambapo amesema ilimlazimu kocha Didier Gomes Da Rosa kwa kushirikiana na wasaidizi wake kumtumia mchezaji huyo baada ya kuona kuna ulazima wa kumpa nafasi, hasa ikizingatiwa hakuwa ametumika kwa kipindi kirefu kilichopita.
Simba of course wana kikosi kipana. Sasa katika dhana ile wamejaribu kumweka Ajibu kwa sababu tayari alishapata goli 3 na ilikuwa inaonekana kabisa kwamba wana nguvu zaidi kuliko Dodoma Jiji, lakini kwa sababu ni mchezaji halali wa Simba na msimu haujamalizika, kwa hiyo aliamua mpe nafasi at least naye kumpa ile mechi fitness aweze kucheza. Lakini unaweza kuona ni kwamba hakuwa na impact kubwa sana, hakudrive mipira, sikuwa ana distribute sana mipira, isipokuwa tu ni kwamba amecheza kwa sababu by nature kwa Simba jinsi wanavyocheza, mtu yote akiingia mwenye ball control na akili timamu unaweza kufit, kwa sababu hakuna anayekaa na mpira, haona uchoyo. Kwa hiyo ni swala la kuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi ili uweze kucheza. Kwa hiyo katika hali ya kawaida Ajibu ameonekana mchezaji ni wa kawaida, na kwa sababu hachezi sana kutokana na labda quality ya wachezaji anaocheza nao kwenye klabu ya Simba, kwa hiyo huwezi kuona impact yake sana, kwa sababu amekuwa pata nafasi mara kwa mara kucheza, lakini pia ni mchezaji ambaye normally huwa ana shine pale ambapo labda anakuwa ameanza kucheza kwa muda mrefu, lakini pia huwa anashine pale ambapo amekuwa amefanya matukio mengi ya kimpira yakamkubali, lakini otherwise huwezi kumuona kwenye timu ya Simba akitokea bench kwa hali ya sasa hivi ya timu jinsi ilivyo.
Naam, ni Alex Kashasha akizungumzia kile ambacho anaamini Ibrahim Ajibu kwa nini alipewa nafasi katika mchezo wa jana ambapo Simba walikuwa wakicheza na Dodoma Jiji FC katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mwisho, kocha mkuu wa Simba Sports Club Didier Gomes Da Rosa naye amewashukuru wachezaji wake kwa kufanya kazi kubwa katika mchezo wa jana dhidi ya Dodoma Jiji FC, ukitanguliwa na michezo mingine mitatu ambayo walicheza kanda ya Ziwa na kurejea Dar es Salaam wakiwa na alama 9 ambazo zimewawezesha kupanda kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa mara ya kwanza kwa msimu wa 2020-21.
A key match, huh? Because we took the first position after our free win away, huh? And it was important today to take 3 points to make the difference with our follower. It was an important match, but also we were tired, because we have played today our fifth match after 14 days. 5 wins, very interesting. So I think we have taken a big step to go until the cup.
Huyo ni kocha Didier Gomes Da Rosa wakati akieleza namna na jinsi ambavyo kikosi chake kilivyojiandaa kuelekea kwenye mchezo huo, lakini pia namna ambavyo wamejikusanyia alama zao tatu na akijiimarisha kukaa kileleni mwa msimamo wa VPL katika msimu huu wa 2021 wakiwa na alama 61, ikiwa ni tofauti ya alama 4 dhidi ya Young Africans anashika nafasi ya pili kunako msimamo huo, ikiwa ni tofauti ya michezo miwili ambayo Young Africans wamecheza michezo 27, Wekundu Msimbazi Simba wamecheza michezo 25, lakini wakiwa na tofautiana alama zipatazo 4. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaweza pia ukaniandikia hapa. Mimi naitwa Kevin Novat, tembelea Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo. Mara baada ya hapo hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini tayari nikwambie shukrani sana, endelea kunifuatilia na kutufuatilia moja kwa moja, kwa sababu taarifa hizi zote pia utaendelea kuzipata kadiri tu ambavyo zitaendelea kujiri kokote pale ambako unapatikana. Niambie uko wapi, ni mkoa gani, lakini pia kama ni nchi ya Tanzania unaweza ukanijuza hapa hapa kwenye uwanja wa comment, afu baada ya hapo mimi nitapita nayo kadiri ambavyo wewe utaona inafaa zaidi.